Kiti cha enzi? Shetani au Roho wa Mungu? Naomba mtu mmoja wa praise team aje hapa. Kuna kitu tunaenda kufanya hapa. Mtu one person from praise team. Naomba nisaidiwe haraka. Fungua. Mtu mwingine wa praise team. Fungua. Wapendwa, na baadhi ya vitu hapa. Ninaomba msijisikie uchungu sana kwamba tunatumia sadaka ya kambi vibaya. Tunafanya mambo yapasayo wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu hapo wanasema maji haya wangeenda kugawiwa wale walio na kiu wakanywa. Jamani. Yaani tabia za kina Yuda bado zipo. Manukato haya yangeuzwa, wangegawiwa masikini. Jamani, viwanda vitaendelea kutengeneza maji, lakini na sisi tutatumia maji kutangaza habari njema. Boss, shika kitu. Let me say, huo ni moyo. Huyu moyo umejaa nini rafiki yangu? Chapa. Huu moyo hauna kitu, si ndio? Umejaza hewa, si ndio? Mungu akuumba moyo wako uwe empty. Unatakiwa ujae baraka. Moyo huu uwe kijito, ububujike, uweze kuwabariki watu. Bwana Yesu asifiwe. Katika makambi haya umekuwa ukijazwa. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho ya idara yanakujaza. Uwakili, mafundisho makuu, nyimbo, baraka za Bwana zimekuwa zikijaa moyoni kwako. Rafiki yangu, hiyo glasi imejaa nini? Hii glasi imejaa maji. Eti jamani, hii glasi imejaa maji? Boss, makini katika kujibu eh? Okay, sogeza hapo. Basi mafundisho yakaendelea. Leo ni Jumatano, leo ni Jumatano. Haleluya jamani. Glass imekuwa kijito. Oh, ninaona Yesu akikufurikisha baraka za Roho Mtakatifu katika moyo hadi unabubujika na uendelee kuwa kijito cha baraka. Watu wanywe wamshangilie Bwana. Naomba unywe hayo maji kidogo. Kunywa boss. Bwana Yesu usimalize maji aise boss. Maisha kula uso ndio inakuwa bahati mbaya sasa. Mikutano ikaendelea, baraka zikaendelea kumiminika. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa kijito. Boss unaitwa nani? Okay. Asante. Jamani, mkononi mwangu hii inaitwa tomato sauce. Hii imetengenezwa na makorokoro mbalimbali, sijui nyanya, unga na nini. I'll hold it. Makambi yalivyoisha, akaanza Ukristo wa kuchanganya maelezo.
Hayo maji yanaweza akakata kiu. Yanaweza kukata kiu.
Hapana.
Changanya Ukristo kidogo, dhambi kidogo. Hii ni pilipili, unaopenda pilipili. Akaanza ukali huyu mtu, mkali balaa, wakati alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu. Haya maji yanaweza akakata kiu jamani? Hapana, mweneni huruma mtumishi wa Mungu. Hii inaweza kuwakilisha uzinzi. Fanya uzinzi unakuja kanisani. Fanya corruption unakuja kanisani. Huo ndio moyo wangu. Huo ndio moyo wa Simon. Maombi alishaacha na kadhalika. Lakini akaendelea kumrejelea Bwana. Sogeza. Akaendelea kupata bubujiko wa Roho Mtakatifu. Hii pipi inanimaliza jamani. Lete maji. Bwana Yesu asifiwe. Akaendelea kuhudhuria mikutano ya maombi. Akaendelea kusafiwa na damu ya Yesu. Akaendelea kusafiwa. Akaendelea kusafiwa. Hayo maji ni safi kwa kunywa. Akaendelea kusafiwa. Akaendelea kusafiwa. Akaendelea kusafiwa, mauchafu yanaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ameendelea kusafika huyo. Mara akaanza chumvi ya usengenyaji. Kweli Roho wa Mungu ana kazi aisee. Akaendelea kusafiwa. Akaendelea kusafiwa. Akaendelea kusafiwa. Akaendelea kusafiwa. Maji yako tayari. Yana chumvi ndani yake. Man. Chumvi tu bado bosi. Bado jamani. Mkuu wa kambi nisamee, sasa nitafanyaje? Tikisa mzee. Na una sehemu ya kufanya toba sasa. Sio kumtegemea Roho Mtakatifu tu peke yake. Bado kwa mbali sana eh? Twende raundi ya mwisho. Roho wa Bwana tusaidie. Hapo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uyamalizie hayo maji. Just drink. Kunywa. Maliza boss. Bwana Yesu asifiwe.
Haya utaenda kunywa nyumbani, na wewe utaenda kunywa nyumbani. Mwaweza kwenda. Lakini kabla hujaenda na swali moja kwako. Umejifunza nini katika hii kitu?
Nilichojifunza ni kwamba unaweza ukawa umeingia kwenye dhambi kwa kipindi kirefu, lakini ukimrudia Mungu maisha yako yanasafishwa.
Swali la nyongeza. Tunaona katika glasi hii tulikuwa tunamimina tu vitu kidogo kidogo tu, chumvi kidogo, soda kidogo, kidogo kidogo, lakini hapa sasa hivi ndoo hii imejaa nusu ndoo. Unapata somo gani?
Ninachokipata hapa ni kwamba japokuwa dhambi zako ni nyingi kiasi gani, lakini Mungu bado atazidi kuwa pamoja na wewe mpaka atakapozisafisha dhambi zako ukimsogelea kwa ukaribu.
Asante, niongezee kwamba dhambi kidogo tu inagharimu sana. Halo? Dhambi nini? Inagharimu sana. Iligharimu uhai wa Kristo msalabani. Imegharimu Roho Mtakatifu kumwa. Gharama sio ya pole pole. Ndio maana dhambi ni ya kuogopa zaidi ya ukoma, zaidi ya ukimwi, zaidi ya kansa. Maana imemgharimu sana Yesu. Hujui ni shilingi ngapi hizotumika kwa ajili ya kielelezo. Ila Roho anapokuja ndani yako, Bwana Yesu asifiwe. Tendo la kujazwa na Roho Mtakatifu ni tendo endelevu. Bwana Yesu asifiwe. Mchakato wa usafiwa wa dhambi ni tendo endelevu, gradual process. Na ndio maana tunaomba tujazwe na Roho Mtakatifu masaa yote. Yaani hata kama hujaona umefanya dhambi yote tu, omba tu, Mungu nisamehe. Labda nimemkwaza mtu fulani, naomba nisamehe all the time.